Kulingana na maoni yetu watu wa Marsabit, na tumeonelea kwamba this afternoon ya kwamba Raila ameungana na President Ruto, haikutufurahisha kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia Raila atasimama pamoja na sisi, na ni kilio kwetu kama Wakenya, kwa sababu tumeona katika hiyo miaka yote tatu imepita president akiongoza hakuna manufaa yoyote. So tulikuwa tunafikiria kwamba wakati baba wetu Raila Odinga alipotoka katika Ethiopia katika hali ya kupigania AU, tulikuwa tunafikiria atakuja kusimama na mwananchi wa kawaida, kwa sababu saa hii maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa hali gumu kabisa, na tungeomba baba wetu aweze withdraw kuungana na Ruto, kwa sababu Ruto ya kwanza ni mfisadi, na tungeomba ya kwamba Ruto na Raila hiyo doa isiyo ya kuendelea, hiyo doa tuangaliwe kama wananchi wa kawaida. Kama ni doa ya halali tuone manufaa kutoka siku ya leo, na kama si doa ya halali, baba wetu Raila ukuje uweze kusimama pamoja na sisi watu wa Kenya, wananchi wazalendo. Tunaomba baba wetu uweze kutuhurumia na kutuonekania na uweze kututetea kama wananchi wa kawaida, ili uchumi wa Kenya, gharama ya maisha, hospitali na mambo yetu hata ya shule, maana tunaumia kama wazazi, iweze kuwa ya muhimu na iwe watoto wetu waweze kupata manufaa mazuri ya kimaisha, ya kimasomo, kwa sababu sisi tumeumia na tunaona ya kwamba tukiendelea hiyo miaka 2 imebaki, wananchi watakuwa wanalia.
Mfuasi sugu wa Baba Raila Amolo Odinga, kuungana kwao na William Ruto leo mimi naipinga. Sikutarajia baba anaweza fanya mambo kama hiyo, kwa sababu hali uchumi inafinya wananchi, SHA haifanyi kazi na changamoto ni nyingi sana. Na nilishangaa wakati baba alikuwa anasema ataenda kufanya consultation, nilifikiri ni kama ataenda hata kufika hata sisi Marsabit. Hizo consultation yake yenyewe ilikuwa ni selective. Kwa hivyo baba alienda kivyake na mimi mwenyewe sijafurahia. Hebu angalia, kwa hiyo muungano wao wa leo, mtu kama Mudavadi hayuko, mtu kama Wetangula hayuko, na waliona huenda kao hii muungano si ya kuleta maendeleo, ni ya kwenda kuumiza mtu fulani ama ako na njama fulani. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga, mali huko, mimi nakuomba rudi ufanye kazi vile ulikuwa unafanya mbeleni. Sisi hatujafurahia, sisi wafuasi wa ODM, hii muungano wenu na inatuumiza. Baba, rudi nyuma, upige hesabu, ufisadi imemeza hii nchi, na wewe bado unaenda kushikana na upande ile ingine. Azimio ndo wako majority. Na shangaa baba, leo ukienda kushikana na mkono kweli, hiyo tunaweza tekeleza hiyo wengi wetu katika bunge la kitaifa? Baba, hapana, hii si wewe. Tangu uende Addis Ababa kurudi baba, kuna mambo ngine baba, hapana, na kupinga leo kabisa na roho yangu yote na.